بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Asbabu Ziyadati al-Iman wa Nuqsanihi lil'Allama Abdul Razzaq Ibn Abd al-Muhsin al-Badri hafidhahu Allah ta'ala. Na darsa iliyomalizika tulifika katika hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ambayo anasimulia Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yakun fahishan wala mutafahishan. Kisha Mtume akasema khiyarukum ahasinukum akhlaqan. Yani hapo ndipo ambapo tulipokuwa tumefika. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala tunaondokea katika sehemu inayosema wa hadithu Abi Sa'id al-Khudri, na hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, amesema. Na hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ashadda hayaan, alikuwa ni mwingi wa haya alayhi salatu wassalam, min al-adhra'i fi khidriha, kuliko mwanamke bikra, fi khidriha, katika stara yake, ambaye mwanamke alikuwa bikra, ambaye alikuwa amekaa katika stara, basi huyu anakuwa na haya mno basi kuliko mwanamke huyo. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashadda hayaan, alikuwa yeye ni mwingi wa haya, min al-adhra'i fi khidriha, kuliko mwanamke bikra, fi khidriha, katika ile stara yake, katika kile kijumba chake. Wakana idha kariha shay'an, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapochukia jambo, arafnahu fi wajhihi, tunamtambua katika uso wake, kwa maana tunajua kwamba Mtume ili jambo amelichukia kwa kumwangalia usoni alayhi salatu wassalam. Kwa maana hiyo ndo hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Wa ghairuha mimma yatulu dhikruhu, na nyinginezo katika hadithi ambazo lao kwamba tungetaja pengerefuka kule kutaja kwake. Kisha akasema al-Allama Abdul Razzaq, fa inna man ta'ammala dhalika, basi yoyote ambaye mwenye kuzingatia hayo, intafa bihi ghayat al-intifai, basi atanufaika kwake yeye Mtume sallam, kwa huo mwenendo wa Mtume, kwa huyo bwana Mtume sallam, ghayat al-intifai, yani upeo wa kunufaika. Thumma, kisha, inna hadha min a'zami ma yuqawi almahabbata fi qalbi almuslim, kisha anasema inna hadha, kwa hakika haya, min a'zam, Ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa makubwa mno, ma yuqawi almahabbata, katika yale ambayo yenye kuyafanya mapenzi kuwa na nguvu, fi qalbi almuslim, katika moyo wa Muislamu, linabiyihi, wa kumpenda mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Haya ya kusoma sira za mtume sallallahu alaihi wasallam na kusoma hali za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam zinazidisha mapenzi ndani ya moyo, kwa maana wewe unakuwa unampenda mtume sallallahu alaihi wasallam ghayatal hubbi, upeo wa kumpenda, kwa sababu tayari umemsoma na umemjua nani mtume wako alayhi salatu wassalam. Wa ziyadatul mahabba, na kuzidi mapenzi lahu kwake yeye, manake na ziada, manake kuzidi mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, ziyadatu fil iman, ni kuzidi vile vile iman. Yani ikiwa mapenzi yako yanaongezeka kumpenda bwana mtume alayhi salatu wassalam, na ikawa wampenda kiukweli mtume wako alayhi salatu wassalam, basi na imani vile vile inakuwa inazidi, kwa sababu kitendo cha kumpenda mtume ni katika kitendo cha utiifu, ni katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndo ambaye alikuwa ameamrisha atiiwe mtume wake na apendwe mtume wake. Kwa hiyo mapenzi yakiongezeka na imani inakuwa inaongezeka. Tuwarithu almutaba'ata, na inarithisha, maanake mapenzi yanarithisha jambo la kufuata, wal amala saliha, na vile vile inarithisha jambo la kutenda matendo yaliokuwa mema. Wa hadha min a'zami abwabi wa subul alhidayah, anasema na jambo hili min a'zami alabwabi, ni miongoni mwa milango ambayo ilikuwa mikubwa mno, wa subul alhidayah, na ni miongoni mwa njia ambazo zilikuwa za uongofu. Kwa maana mtu akipita katika njia hiyo ya kujua sira bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na akaifuata na mapenzi yake akawa yanaongezeka, na imani ikawa ni sababu vile vile ya kuzidi, na akawa sasa mtu huyo ni mfuasi wa mbele katika kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam na kutenda matendo aliyokuwa ya kheri, basi tayari mtu huyo amepita njia ambayo ilikuwa ya uongofu. Kadhalika vile vile ameupita mlango katika milango ambayo ilikuwa mikubwa kumfikisha pahala pazuri. Waqad dhakara Ibn Qayyim, na kwa hakika ametaja Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Miftahu Dar Saada katika saifa 340, anasema al-Imamu, anasema waqad dhakara Ibn Qayyim, na kwa hakika ametaja Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anna lilhidayati asbaban mutaaddida, kwamba uongofu una sababu nyingi sana, wa turuqan mutanawwi'a, na una njia aina nyingi. Wa hadha min lutfi llahi biibadihi, na hii ni katika upole wa Allah kwa waja wake, litafauti uqulihim, kwa kule kutofautiana zile akili zao, wa adhanihim, na zile akili zao, adhani vile vile ni akili, wa basairihim, na ule uoni wao. Wa dhakara min hadhihi alasbab, akataja miongoni mwa sababu hizo taamulu hali wa awsafi nabii, kuzingatia hali na sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna hadha sababun lihidayati baadhi nnas, na hii ni sababu ya kuongoka kwa baadhi ya watu, kupata hidaya kwa baadhi ya watu. Qala rahimahullahu ta'ala, basi akasema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa minhum, na miongoni mwa hao, wa minhum man yahtadi, na miongoni mwa hao wako ambao wenye kuongozeka, bimaarifatihi bihalihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kumtambua huyo mtume sallallahu alaihi wasallam, bihalihi, kuitambua hali yake, wama futira alaihi min kamali alakhlaqi, na yale ambayo alikuwa ameumbiwa juu yake mtume sallallahu alaihi wasallam, min kamali alakhlaqi, katika ukamilifu wa nini? Ukamilifu wa tabia. Kwa maana mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mkamilifu wa tabia, hakuna tabia ambayo ilikuwa mbaya kwa bwana mtume alayhi salatu wassalam. Wal awsaf, na vile vile katika sifa ambazo zilizokuwa njema, wal af'ali, na katika vitendo ambavyo vilivyokuwa vizuri. Wa anna adata Allahi, na kwamba desturi ya Allah Alla yukhzia man qamat bihi tilka al-awsaf, kwamba desturi ya Allah alla yukhzia ni kuto kumfedhehesha man, yule ambaye qamat, pemesimama bihi, kwake yeye, tilka al-awsafi, yani sifa hizo, wal af'ali, na vitendo hivyo. Kwa maana yoyote ambaye aliokuwa sifa hizo zimesimama kwake yeye, vitendo hivyo vikasimama kwake yeye, huyo hatuweza kupata khizaya, hatuweza kupata fedheha, sababu tayari hizo ni sifa ambazo zilikuwa ni nzuri, na hivyo ni vitendo ambavyo vilikuwa vizuri. Kwa hiyo hawezi akapata fedheha mtu huyo. Na yoyote ambaye mwenye kujipamba kwa sifa njema, akawa yeye amepita mapito yale ambayo mtume wake sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameyafundisha kwa kauli, ameyafundisha kivitendo, huyo atakuwa anasalimika, atakuwa anahifadhika na kila mabalaa ambayo yanatokezea katika mitaa na katika miji, kwa sababu tayari wewe kuna ngome ambayo inafanya nini, inakuhifadhi na inakukinga na inakuweka mbali na hali hiyo. Liilmihi billahi wa maarifatihi bihi, kwa elimu ya kumtambua Allah, maanake kwa elimu yake mja huyo ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wa maarifatihi bihi, na ule utambuzi wake wa kumtambua yeye, wa annahu la yukhzi man kana bihadhihi almathaba, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yukhzi, hamfidhihishi man kana bihadhihi almathaba, yule ambaye alikuwa yupo katika nafasi kama hii hawezi kumfedhesha. Kama qalat ummul mu'minin, kama alivyosema mama wa waumini Khadija radhiyallahu anha lahu, kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimwambia abshir, kuwa na bishara njema, fa wallahi, basi mimi naapa kwa Allah, lan yukhziyaka Allahu abadan, Allah hatokufedhehesha wewe milele. Lan yukhzia Allahu abadan, Allah hatokufedhehesha wewe. Liannaka, kwa sababu wewe, innaka, kwa sababu wewe, litasilu arrahim, wewe unaunganisha koo, yani wewe unaunganisha koo, kwa hiyo hutofedheheka. Watasduqu alhaditha, na mazungumzo yako ni makweli, maanake wewe ni mkweli wa mazungumzo, mazungumzo yako unazungumza ni kweli. Watahmilu alkalla, na vile vile unamsaidia mtu ambaye alikuwa dhaifu, unambeba mtu ambaye alikuwa dhaifu, kwa maana unamsaidia. Alkalla bimaana adhaifu almunqati, mtu dhaifu ambaye alikuwa amefanya nini, amekatikiwa, ndo anaitwa alkalla, kwa maana dhaifu almunqati. Pia wakasema anaingia hapo hapo vile vile nani, yatima, umefahamu? Kwa maana yatima vile vile anaingia hapo hapo, sababu yatima pia amekatikiwa na baba yake, umefahamu? Kwa hiyo anaingia katika alkalla. Watukri adhaifa, na vile vile wewe unamkirimu mgeni anapokuja. Kwa hiyo sifa zote hizi ni sifa nzuri, kwa hiyo Allah hatukufedhesha. Watuinu ala nawaibil haq, na wewe unawasaidia wale wasaidizi wa haki. Nawaibul haq, nawaib ni jamu ya naiba, wa hiya ma yanzilu bihi au yanzilu bil insan, nayo ni yale mambo ambayo yanashuka kwa mwanadamu, yanufika kwa mwanadamu, min almuhimmat, katika mambo yaliokuwa muhimu. Wa udhifat ila alhaqi, na panaegemezwa katika haki, liannaha takun fi alhaqi, kwa sababu mambo hayo yanakuwa katika haki, wal batil, na katika batil. Maana yake unamsaidia, unasaidia wale ambao waliokuwa wana mambo ambayo walikuwa muhimu wameshikamana nayo, sawa iko ya haki au kuna mambo ambayo ya batil yanatakana yawaondokee, sijui umefahamu. Kwa hiyo pia inaingia hapo. Hadithi rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari hadithi nambari 3. Ukienda katika Bukhari utakuta hadithi hiyo. Kadhalika vile vile ukienda katika nambari hadithi 4953 utakuta hadithi hiyo. Kadhalika ukienda katika hadithi 6982 utakuta hadithi hiyo, kwa sababu kawaida al-Imam al-Bukhari kuna baadhi ya milango alivyokuwa amewekea tarjama hadithi, baadhi yake alikuwa akizifanya nini, akiziripiti bil mukarrar. Yani ukiziona hadithi katika Sahih Bukhari kwa kuzirejea zinakuwa nyingi sana, lakini wakiondoshwa ile sifa kurejewa zinakuwa ni chache. Waqala Ibn Sa'di, na akasema Ibn Sa'di rahimahullahu ta'ala, wa min turuqi mujibati al-imani wa asbabihi, Na miongoni mwa njia ambazo zinawajibisha iman wa asbabihi, yani zinawajibisha mtu kuipata iman na imani yake kuongezeka, wa asbabihi, na zile sababu zake, maarifatu nabii, ni kumtambua mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa maarifatu ma huwa alayhi min al-akhlaqi al-aliya, na kutambua yale ambayo yalikuwa juu yake katika tabia ambazo zilikuwa za juu kabisa, wal awsafi al-kamila, na sifa ambazo zilikuwa kamilifu. Fa inna man arafahu, kwa sababu yoyote ambaye mwenye kumtambua mtume sallallahu alaihi wasallam haqa al-ma'rifa, haki ya kumtambua, lam yartab, basi hapati mashaka. Lam yartab, hapati nini? Hapati mashaka fi sidqihi, hati mashaka katika ukweli wake, wa sidqi ma jaa bihi, na ukweli wa yale ambayo alikuwa amekuja nayo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, min alkitabi wa sunna, kutoka katika kitabu na sunna, wa dini alhaqi, na dini ya haki. Hati mashaka mtu huyo, atajua kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam haya alikuja nayo yote ni ya haki. Kama qala taala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, alam am lam ya'rifu rasulahum, au kwamba wao hawakumtambua mtume wao, fahum lahu munkirun, basi wao kwa ajili yake munkirun, wakawa wao wanapinga, kama ambavyo ilivyokuja katika suratu Almu'minun aya nambari 19. Ana tafsiri anasema, ai fa ma'rifatuhu sallallahu alayhi wasallam, basi jambo la kumtambua mtume sallallahu alayhi wasallam, tujibu lilabdi, linamwajibishia au linawajibisha lilabdi, kwa mja, almubadarata lilimani, linawajibisha kwa mja almubadarata liliman, kukimbilia katika jambo la kufanya nini? La kumwamini nani? Kumwamini mtume sallallahu alaihi wasallam, au kuamini, yani ile imani kuongezeka. Mimman, kuliko yule ambaye lam yu'min, alikuwa hajaamini. Sema famaarifatuhu, basi jambo la kumtambua mtume sallallahu alaihi wasallam, tujibu, linawajibisha lilabdi, kwa mja, almubadarata, jambo la kukimbilia, lilimani, kukimbilia katika jambo la imani, mimman, kutoka yule mtu ambaye lam yu'min, alikuwa hajaamini. Wa ziyadatul iman, na ziada ya kuamini, mimman amana bihi, kwa yule ambaye alikuwa ameamini. Nini maana yake? Maana yake kwamba yoyote ambaye mwenye kumtambua mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu kama alikuwa hajaamini, basi ataamini kwa kule kumtambua mtume sallallahu alaihi wasallam. Simefahamu? Yani yoyote ambaye hata kafiri akisoma vitabu akasoma sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam akamtambua, basi mwisho wake lazima aslimu huyu mtu, labda awe moyo wake haukuwa kwamba ni wenye kutambua kwa ajili ya kufuata haki, lakini kama anasoma kwa ajili ya kufuata haki, basi ataslimu, ataamini. Kadhalika vile vile wa ziyadatul iman, na kuzidi imani, mimman, kutoka yule mtu ambaye amana bihi, alikuwa amemwamini mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hapo aliposema fa ma'rifatuhu, basi kumtambua huyo mtume sallallahu alaihi wasallam, tujibu lilabd, linawajibisha kwa mja almubadarata, kukimbilia lilimani, katika kuamini, mimman, kutoka kwa yule mtu ambaye lam yu'min, alikuwa hajafanya nini? Hajaamini. Wa ziyadatul iman, na kuzidi kwa imani, mimman ni miongoni, asema wa ziyadatul iman, na kuzidi kwa imani, mimman, kutoka yule mtu ambaye amana bihi, ambaye alikuwa amefanya nini? Ameamini. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa ameamini, basi na yeye anafanya nini? Imani yake inakuwa inaongezeka, kwa sababu tayari amekwisha kuamini na amekuwa katika pahala palipokuwa pazuri. Qala taala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, hathan lahu, hali ya kuwahimiza hao waja wake, ala tadabburi ahwali rasul, juu ya kuzingatia hali za mtume sallallahu alaihi wasallam, adda'iya liliman, mwenye kulingania kwa iman. Maana mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kulingania kuita watu katika iman. Akasema qul, sema Muhammad, waambie, innama aidhukum biwahida, kwa hakika mimi ninakuwaidhini nyinyi kwa jambo moja, bikhaslatin wahida, kwa jambo moja mimi ninakuwaidhini nyinyi, Antaqumu lillahi mathna wa furada, kwamba nyinyi musimame wawili wawili, mmoja mmoja, musimame kwa ajili ya Allah, wawili wawili, mmoja mmoja. Thumma tatafakkaru, kisha mutafakari, ma bisahibikum min jinna, hakuna kwa huyu mwenzenu wenda wazimu, kwa sababu baadhi yao walisema huyu ni mwenda wazimu, huyu ana kadha, huyu hivi. Kwa hiyo mkitafakari mkasimama, basi hakuna kwa ndugu yenu huyo au kwa mwenzenu huyo wenda wazimu, hana wenda wazimu, kama ambavyo watu walivyomtupia wenda wazimu. Na ili ukitaka kumuua mtu au kuwa sikubalike, basi mpatie majina mabaya. Sijui umefahamu? Mpatie majina mabaya. Ukimpa majina mabaya tayari mtu huyo atakuwa hafai nini, hakubaliki. Kwa hiyo anasema ma bisahibikum min jinna, hapakuwa kwa mtu wenu huyu kwamba kuna wazimu. In huwa illa nadhirun lakum, hakuwa yeye isipokuwa ni mwonyaji anakuonyeni nyinyi, baina yadai adhabin shadid, mbele ile adhabu ambayo ilikuwa kali sana, anakuonyeni nyinyi na adhabu hiyo ambayo ilikuwa kali, ili nyinyi muepukane nayo, kama ambavyo Allah anavyosema hayo katika Suratu Sabai aya nambari 46. Wa aqsama ta'ala, na akaapa Allah subhanahu wa ta'ala, bikamali hadha ar-rusul, bikamali hadha ar-rasul, kwa ukamilifu wa mtume huyu, wa adhamata akhlaqihi, na ukubwa wa tabia zake au utukufu wa tabia zake, wa annahu akmalu makhluqin, na kwamba yeye ni mkamilifu wa viumbe, biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema nun. Hizi ni hurufi ambazo Allah ndo anajua maksudi yake ni ipi. Tumefahamu? Sio kwamba kama wale wengine wanatafsiri tafsiri tu kwamba nuni sijui maana yake kadha, sijui alif lam maana yake hivi. La, hizi ni herufi ambazo Allah yeye ndo anajua maksudi yake ni yapi. Allahu a'lam bimuradi, Allah ndio mwenye kusudia, ndio mwenye kujua ule muradi wa hizi herufi, sababu hazina maana zinazo, simefahamu, lakini ni ipi Allah anataka kwamba kuzijulisha, lakini kwamba zinazo maana. Walqalami wama yasturun, na hapa kwa kalamu, wama yasturun, na yale ambao yaktubun, wanayoandika. Yani na hapa kwa kalamu, wama yasturun, na yale wanafanini wanayoandika. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, ma anta bimaana lasta, hukuwa wewe bi ni'mati rabbika, kwa neema za Mola wako, bimajnun, kwa ni mwendawazimu. Hukuwa wewe kwa neema za Mola wako kwa ni mwendawazimu, kama ambavyo wanavyodai au makafiri. Kwa hiyo wewe si mwendawazimu kama ambavyo wanavyodai nani, wanavyodai makafiri. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kapachikwa majina tofauti tofauti. Sasa mwingine yeye akiitwa kadha, akiitwa hivi, basi anashtuka, sasa wamenipa jina hilo, jina baya kweli hilo. Watu wa bid'a sasa achana nao. Mimi sifanyi dawa tena. Maana hilo jina aliloniita jina baya kweli yani. La. Yani ukiona kwamba unaitwa majina mabaya, sijui Wahabi, sijui kadha, sijui hivi, basi elewa kwamba mtume wako aliitwa majina mabaya kuliko hayo, lakini alisimama kisawasawa na akawa imara na akalingania watu na akawaita katika dini iliyokuwa ya sawa, wakatoka katika jambo ambalo kwa la ushirikina, wakatoka katika jambo ambalo kwa la masia, na wakaja katika dini ambayo ilikuwa sawa. Wa innaka la ajran, na kwa hakika wewe una ujira mkubwa, ghaira mamnun, usiwenye katika ujira huo, kwa maana ujira uliokuwa si wenye kukatika. Wa innaka la ala khuluqin adhim, kisha Allah akasema wa innaka, na kwa hakika wewe Muhammad, la ala khuluqin adhim, upo juu ya tabia zilizokuwa tukufu. Na kwa hakika wewe mtume wangu Muhammad, la ala khuluqin adhim, upo juu ya tabia ambazo zilizokuwa tukufu, tabia zilizokuwa nzuri, tabia ambazo zilizokuwa njema. Kwa hiyo kila Muislamu yampasa kwamba asome kupitia tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ajifunze kuwa na tabia nzuri, asiwe ni mwenye kusemwa vibaya. Kusemwa vibaya itategemea, ikiwa umeshikamana na haki, watu wa batili watakusema vibaya, Lakini kusema vibaya manake kwa wale watu ambao walikuwa wameshikamana na haki mfano wako kwa kusema vibaya. Sijui umefahamu? Ni jambo ambalo kwa sila sana, kama ambavyo ilivyokuja katika Sura Al-Qalam aya nambari 1 mpaka nambari 4. Na baadhi ya kati inawezekana kwa baina umeshikamana na haki na mwenzako kushikamana na haki, ikawa kuna husuma baina yao hawa watu wawili. Pia hilo pia liingie, kwa sababu baadhi ya kati inawezekana mtu rafiki yake ameishi naye pamoja, lakini ikatokezea akamwamini sana, mwisho wa siku akamchukulia mke wake. Sijui umefahamu? Bila shaka hawatasemana vizuri hawa, hawatasemana vizuri. Ataka sasa, yule rafiki yangu yule, yule tabia nzuri yule, kafaa kitendo yule, kafaa kitendo kizuri kweli. Kitendo gani? Alinichukulia mke wangu yule. Atasema hivyo? La, manake yeye ndo atakayetoa maneno ambayo yalikuwa makali sana ya kumsema vibaya. Sasa hilo jambo jingine. Fahuwa sallallahu alaihi wasallam akbaru dai liliman. Kwa hiyo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mlinganizi ambaye alikuwa mkubwa sana fi awsafihi alhamida, katika sifa zake ambazo zilikuwa tukufu, wa shamailihi aljamila, na yale mambo yake yalikuwa mazuri. Shamail manake ni mambo yake, khisal, yani yale mambo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mazuri, yanaingia vile vile tabia zake. Wa aqwalihi as-sadiqa, na kauli zake ambazo zilikuwa za kweli. Wa faalihi ar-rashida, na vile vile vitendo vyake ambavyo vilikuwa vimeongoka. Fa huwa al-imamu al-a'zam, yeye ni imamu ambaye alikuwa mkubwa sana. Fa anta al-imamu al-a'zam. Wale masahaba walipokuja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sakratil maut, kumkagua, wakaingia mule, wakatolea salamu, wakamuuliza matal ajal, muda lini ya Rasulullah, muda umefika? Akaambia karibuni, karibuni. Akawahusia Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mengi sana. Baadaye wale masahaba wakataka kujua faman alladhi yusalli alayka, nani ambaye atakusalia wewe? Wa anta al-imamu al-a'zam, na wewe ndio imamu ambaye ulikuwa mkubwa sana. Faman alladhi yusalli alayka. Hakuna siku ambayo ina huzuni kubwa kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama siku ambayo ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam duniani. Ni siku ambayo ina huzuni kubwa sana kwa masahaba na kwa kila Muislamu, kwa sababu kama mtu anampenda kweli Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na mapenzi yake ni ya kweli, basi siku ile ilikuwa na huzuni kubwa sana, pamoja na kwamba wewe hukukuwepo, lakini siku ambayo ilikuwa na huzuni kubwa. Hebu fikiria wewe, baba yako mzazi unampenda mwenyewe mzazi wako, au mama yako mzazi unampenda mwenyewe, ndio akaondoka duniani akafa, inakuwaje huzuni yake kubwa? Sasa huzuni hiyo si chochote si lolote wakati wa kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam duniani, ni huzuni kubwa sana, na maswahaba walikuwa katika hali ambayo ilikuwa ya huzuni sana. Wakamuuliza, famani alladhi yusalli alayka, nani ambaye atakusalia? Maalu shahidi, wa anta al-imamu al-a'zam, na wewe ni imamu ambaye ulikuwa mkubwa sana. Kisa kirefu kiendelea maelezo yake, lakini sisi tulikuwa tunaonyesha wa anta al-imamu al-a'zam. Kwa hiyo masahaba vile vile walikuwa wanajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio al-imamu al-a'zam, imamu ambaye alikuwa mkubwa tena mwenye kutukuzwa na ni mtukufu sana. Fahuwa al-imamu al-a'zam, basi yeye bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni imamu al-a'zam. Wal-qudwatu al-akmal, na yeye ni kigezo ambacho kilichokuwa kikamilifu. Na Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwa ajili yenu fi rasulillahi, kuhusiana na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasana, kuna kiigizo chema, kuna kiigizo chema kama ilivyokuja katika sura Al-Ahzab aya nambari 21. Kadhalika Allah akasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, basi yale ambayo alokupeni mtume wa Allah fakhudhuhu, basi hayo yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo alikuwa amekukatazeni nayo fantahu, basi komeni nayo. Na yale ambayo alikuwa amekukatazeni komeni nayo, kwa maana msiyafanye hayo, kama ilivyokuja katika sura Hashr aya nambari 7. Waqad dhakara Allahu Ulil albab, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kutoka kwa wale ulil albab, alladhina, wale ambao hum khawasul khalqi, ni werevu wa viumbe. Hum khawasu alkhalq, ni werevu wa viumbe, manake wenye sifa maalum za kutambua mambo katika viumbe. Annahum qalu, kwamba wao wamesema, rabbana, mola wetu, innana sami'na munadiyan, kwa hakika sisi tumemsikia mlinganizi, kama ilivyokuja katika sura Al-Imran aya nambari 193. Mlinganizi huyo ni nani? Wa huwa hadha ar-rasul, naye ni huyu mtume al-karim, alikuwa mkarim. Yunadi liliman, anaita kuwaita watu katika iman, biqaulihi, kwa kauli zake, kwa maana kauli zake anaita watu katika imani, wa khuluqihi, na tabia zake, kwa maana zile tabia zikiangaliwa tabia zake ni tabia nzuri, hasifikani kwa tabia zilizokuwa mbaya, yani tabia za uzinifu uko mbali nazo, tabia za liwati uko mbali nazo, tabia za ushirikina uko mbali nazo, tabia mbaya zote uko mbali nazo. Au tabia nyingine, manake mpaka unajiuliza huyu kwa nini akawa na tabia hizi? Inawezekana ukakuta grupu la wanawake, akesha katikati ukamkuta mwanamume kaekwa katikati, yeye ndio ampigisha story yani. Huyu anaitwa zero. Anaitwa nani? Zero. Mtu ambaye anapenda kukaa na wanawake ndio anaitwa zero. Sasa baadhi ya watu wanaita watoto wao majina hayo zero. Na ukiangalia hiyo utaikuta kama imefanana hivi kwamba ni zero huyu jamaa. Sio fahamu? Si ipo nini mnasema zero? Zero maana yake nini? Sufuri au vipi? Kiarabu haitwi zero vo, inaitwa sufuru. Lakini sasa utaiona kama inakuja kwenye ile zero yani. Na zero maana yake duara hilo. Yeke iko katikati yani. Hamna kitu. Sasa inaitwa zero. Sasa tabia mbaya ile. Na wako watu wa sampuli hiyo. Yaani yeye kakaa na wanawake, apiga story, basi mpaka anaathirika na zile tabia za wanawake. Wanawake wakicheka ampeleka macho juu, basi naye ampeleka macho juu. Kuna mmoja akakosa mke hivyo hivyo kwa hali kama hizo. Watu wameenda kupeleka sehemu na nini na kadha vitu kama hivyo. Sasa kufika ile sehemu wale waliamiliana naye, walisoma naye pamoja, akasema huyu bana sisi hatumrejeshi mtu kama huyu, lakini huyu ana nini moja, anapenda kukaa na wanawake sana, sijui umefahamu. Akesha sasa kukaa na wanawake, akesha we muangalie tu. Basi ni kweli, mara akicheka kupiga kofi babu we. Sasa hizo tabia za wanaume hizo, hizo tabia sasa wanaume hatizo. Kwa hiyo maana yake ashaathirika, na ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanawagomba sana watoto wanaume kukaa na watoto wanawake ovyo ovyo, kwa sababu kuna tabia za kike wanaweza akafanywa wakaathirika nazo watoto wa kiume. Na wanaume anatakana mtu akaze. Mwanamume siku zote anatakana afanye kaze, kwa sababu yeye ni mwanamume. Sasa mwanamume yote ni kaka, anatakana kwamba akazane. Naam. Kwa hiyo tabia zake inatakana kwamba tabia ziwe nzuri. Wa amalihi kadhalika, vile vile na matendo yake, wa dinihi, na dini yake, wa jamii ahwalihi, na hali zake zote. Fa amanna, basi sisi tumeamini. Ai imanan la yadkhuluhu raibun, imani ambayo haingiliwi na shaka yoyote. Ila an qala, mpaka kafikia kusema, walihadha kana ar-rajulu almunsif, kwa ajili hii imekuwa mtu ambaye alikuwa mwema mwenye insaf, rajul almunsif, almunsif bimaana mtu mwenye insaf, alladhi laysa lahu irada, ambaye hakuna kwake matakwa, illa ittibaa alhaq, isipokuwa kufuata haki. Manake hafati yeye yale matakwa yake, anafuata haki bimujarradi ma yarahu, kwa upeo yale ambayo anayaona, wayasmau kalamahu, na kusikia maneno yake, yubadiru ila al-imani bihi, yani anasema kwa upeo yale ambayo anayoyaona na kusikia, maana kwa upeo wa vile kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusikia maneno yake, atakimbilia mtu huyo ila al-imani bihi, katika kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wala yartabu fi risalatihi, wala hatotia mashaka katika ule ujumbe wake. Bal kathiru minhum, bali wengi katika wao, bimujarradi ma yara wajhahu alkarim, kwa upeo wa yale ambayo walikuwa wameona katika uso wake mkarimu, yaarif, wakatambua annahu laysa biwajhin kadhab, kwamba huo sio uso wa mtu ambaye mwenye kusema uongo, bali ni uso wa mtu ambaye mwenye kusema kweli kabisa. Kwa leo tufikeni hapo, inshallah tukija tujaondokea taammul mahasini dini islami, kuzingatia yale mazuri ya dini ya Kiislamu ni jambo la nne katika mambo ambayo yanaongeza imani katika sababu za kuzidi imani. Wallahu a'lam.